Karibuni tena kwenye channel yetu. Leo tunaenda kuangalia meja. Ukiwa unatembea meja, mpinzani anakujibu kwa kavimba. Hapa pana mitego mingi sana hatari. Leo tutaenda kuiangalia. Kwa hiyo msisahau kusubscribe kwa channel yetu Draft Kipaji. Kadri mnavyozidi kusubscribe ndivyo mnavyozidi kunihamasisha kutengeneza video nzuri nzuri kama hizi, muendelee kupata mafunzo. Kwa hiyo sasa kwa njano anaanza meja, huyu anashika kavimba, si ndio? Huyu anashika hapa, anashika hapa, huyu anashika hapa. Kuna anayecheza hivi kwa, yani anakuwa kama anakuletea kama inakuwa kama nugza. Sasa hapa wewe unamaliza tu hapo. Ukimaliza hapa yeye anashika hapa. Sasa hapa pana force. Kwa mfano unacheza na bingwa sana na au kwa wakati huo sare haina umuhimu, yani ushindi hauna umuhimu kwako. Kwa hiyo mfano una bima, umetangulia magoli, kwa unataka utoe sare, hapa pana force ya sare. Ambapo hiyo force na tema hapa, na tema hapa, unapiga hapa, naenda hiyo. Anakula, unaweka hapa, anakula, unakula, anakula, unaweka hapa, anakula, unaenda kingi. Ni force ya sare, ila kwa mfano mpinzani akicheza uzembe anaweza akafungwa. Wapo ambao wanacheza uzembe anafungwa, lakini huwa ni sare. Kwa mfano yeye hapa huwa anatoka hiyo. Akitoka hiyo unaweka tu. Umeona? Hapa wao huwa wanachukua hiyo wanaweka hapa. Umeona? Akiweka hapo unaingia sasa kingi. Hapa anashindwa kunyonga, si utaenda huku. Umeona? Kwa hiyo hapa ili ya kutengenezea mazingira ya kunyonga huwa wanaweka hapo. Ukiona ameweka hapo, toka njoo shika hapa. Umeona hiyo? Hiyo inakuwa kwa goli. Kuna mwingine anachukua hii anaweka hapa. Akiweka hapo weka hapa. Umeona? Ambapo yeye akisema hapa kunyonge, wewe unakula hapo, unakula. Unakula hapa. Akitaka kupiga shuti, huo unakuwa umemzidi kete. Umeona? Kwa hiyo utaweka hapa. Yeye akisema aje hapa, huwa unakaa hapa. Umeona? Akisema aweke hapo, unasonga tu kwenda kingi. Mtu angia anaweza akakutoa alafu akaweka hapa. Umeona? Wewe unasonga tu. Anaweka hapa, wewe unasonga tu. Anaweka hapa, wewe anaweka hapa ili apate nafasi ya kuingiza kingi zote mbili. Akisonga anaingilia kingi huku ili zisicheze. Kwa hiyo kwa staili hii inakuwa goli. Lakini mchezo una sare, una sare nyingi tu. Haya, hapa ili tupate sare yake, sare zake, mimi nacheza huku huku kwa kijani, ila nitakuwa namuuliza Damas yeye angecheza wapi. Umeona? Mfano kila hapa, umeona? Hapa tunamuuliza Damas.
Bwana Damas anasema kete nzuri ni hii hapa. Akisema kete nzuri mimi nacheza hii hapa. Tunamuuliza tena Damas. Muuliza Damas anasema kete nzuri kuomba. Kwa hiyo natoa ili sionekane nachocheza, naye ananielekeza. Kwa hiyo ukiomba hivi hapo naweka tu hapa, nakula unakula kwenda huko. Hii inakuwa sare sasa. Hapo ukimuuliza tena Damas kete nzuri, haya, umeiona kete nzuri, anasema hii. Unaona hapa ukiangalia unaona kama anakushambulia, ila sio kweli, kwa sababu hapo unamrusha unaingia. Unaona, kumuuliza Damas kete yake nzuri. Haya, kete yake nzuri hii hapa Damas. Akicheza hapa uchukua weka hapa. Tuamuliza tena kete yake nzuri, nzuri yake anasema hii. Hii wewe una hii hapa. Hiyo unachukua unakaa hapa. Tumuulize tena nzuri, akasema hiyo nzuri. Kwa hiyo akiweka hapa, wewe unaweka hapa. Nzuri yake tena hapa amesema nzuri hii, unaweka hapa. Akiweka hapa, chukua kingi, kaa hapa. Unaona, tumuulize tena, anasema hiyo unaweka hapa. Akiweka hapo, unarudi tu nyuma. Haya, nzuri ni hii hapo. Kwa staili hii inakuwa sare, maana ningeacha vile vile watu wengine wangesema oh, linashinda sijui hivi na hivi. Ndio nimeona tutumie Damas kufanyaje, kuhakikisha kuwa hiyo ni nini, ina michezo ya sare. Maana watu wengine wao wanasema ile draft unafungwa uliopiga force, kitu ambacho sio kweli. Wewe ukafungwa draft hili kwa hiyo unacheza hivi kama unavyokuonyesha. Damas anamalizia hapa, akimaliza hapo, hii unaweka hapa kama alivyoonyesha yeye. Umeona? Kwa staili inakuwa sare. Sasa turudi nyuma tuangalie mchezo mwingine. Mpaka hapa, mpaka hapa wewe umemaliza. Kwa mwingine anamaliza kabisa huku. Unaona? Hapa akimaliza unaweka tu hii. Akija kuomba hivi unaziba na hii. Umeona? Akisema acheze hivyo unapiga tu kiboko hapa, unashika hapa. Hapa akisema atoke hivi unafyatuka hapa. Akisema ale hivi unakula na kula na kula.
Unakula. Haya, hapa akiomba hivi unashika hiyo inakuwa goli tu. Turudi hapa, inakuwa goli jepesi. Hapa turudi mpaka hapa. Akisema aweke hivi, upiga tu kiboko ndani. Akicheza hivyo unapiga hapa, unapiga huko, nalo goli. Tuangalie staili nyingine. Staili nyingine hapa itakuwa hapa azibe, ndio sasa akicheza hapa, unachukua hiyo unaweka hapa. Wengi wanacheza hivi, ukifyatuka hivi, si anakula hivi, unapita nazo tena hizo, umeona, inakuwa goli, kwa sababu hapa unampiga umeona, hana pa kutua. Akisema anakupa hii na kula mbili, namsubiri tena. Akisema anaenda hivi, akasema hivi, unakula mbili, unakaa hapa. Akisema anaenda, hapa, kuna wengine wanampeleka aende alafu arudi, inakuwa goli na. Lakini pia pana mchezo mwingine, hii unaweka hapa, umeona. Akikaa kwenye mstari huu, unachukua hiyo unaweka hapa, umeona. Akisema aende huku, unakaa tu hapa. Akiomba hapa si goli, unasogeza tu mbele. Hiyo. Akishika hapa, unamwekea tu hapa. Akienda unampiga aende arudi. Kwa hiyo ndo mtindo mwingine wa kushinda, na utaangalia michezo mingine video zijazo. Asanteni.